Ina maana hajakwambia hata salamu alaikum?
Hapana, aliniambia tu samahani.
Sasa unawezaje kusema kijana muungwana ingawa hata salamu alaikum hajakwambia? Na mimi ninavyojua mtu muungwana lazima akusalimie.
Kiukweli ni kijana muungwana, na alivyoniambia samahani alinisimulia hadithi. Hadithi ilikuwa inasema hivi: Dani ni kijana mtukutu na mkorofi sana katika familia yao. Alikuwa akiamini msamaha pale anapofanya makosa. Siku moja Dani alichoma nyumba yao moto, lakini alijaribu kuuzima ule moto akashindwa. Kila akijaribu kuuzima ule moto alishindwa. Akaona ni bora nikimbie, akirudi atakuja kuomba msamaha. Dani alivyorudi asubuhi, alikuta nyumba imeteketea kwa moto na wale wote waliokuwa akiamini kuwa atawaomba msamaha wameteketea kwa moto. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kutokana na hadithi hii.
Ni kweli, hata mi pia nimejifunza vitu vingi kutokana na hiyo hadithi. Vipi kuhusu Muhabati?
Sitaki hata kumzungumzia kwa sababu ni kijana ambaye hatimizi ahadi, ni mwongo, mdanganyifu. Mi naona haina haja kumzungumzia hapa, naona tuondoke tu.
Dada, kwema?
Kaka, sio kwema, na hali mbaya sana.
Shida nini?
Tumbo, tumbo kakangu.
Acha nikusaidie, twende kivulini hapa.
Asante.
Pole.
Asante.
Vipi lakini tumbo sasa hivi linaendelea?
Sasa hivi afadhali kaka, na itakuwa ni uchovu tu.
Lakini naona kabisa sura yako sio ngeni kwangu. Nahisi kuna sehemu tuliwahi kuonana. Nakumbuka ilikuwa ni usiku.
Kweli ni mimi, na hata wewe sura sio ngeni sana kwangu.
Nimejua tu ni wewe kwa sababu sura yako haijifichi. Ah, ise, sisi binadamu bwana. Lakini ulinisamehe kwa kile ambacho kilitokea siku ile. Maana yale maneno yalikukuta wewe wakati ukiwa sio mlengwa.
Nimeshakusamehe toka siku ile, na hata hivyo we ni mkarimu sana.
Ah, vipi? Unakaa mbali sana au karibu nikusindikize ikiwezekana?
Kwetu ni mbali sana. Hata hivyo nilipanga nikifika hapo barabara kubwa nichukue tu usafiri.
Ah. Ah. Basi kama hutojali nikusindikize mpaka hapo barabarani ili upate usafiri uende.
Sawa, nikushukuru tu, sema tu asante, tunaweza tukaongozana.
Haya, twende. Kufahamiana ni kuzuri sana.
Ah, Amina.
Niambie Mahabari.
Safi, mambo.
Kiukweli nimefurahi sana tena kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Oh, basi mimi nimetoka huko shambani naelekea nyumbani sasa hivi.
Sio mbali sana eh?
Sio mbali sana, ni hapo tu mtaa wa pili.
Ah, sawa, haina shida.
Kama hautojali tuweza tukaenda ili ukapaone ninapoishi.
Ni kweli, ila siku nyingine tutaongozana. Kwa leo acha iwe hivyo. Na pia Mahabari, nilikuwa na ombi moja.
Karibu.
Kwa sababu sisi sasa hivi tushakuwa ni watu wa karibu, hivyo nilikuwa naomba siku ukipata nafasi tutafute sehemu tulivu tukae tuzungumze zaidi.
Amina bwana, ni sehemu nzuri ya utulivu. Mi nafikiri sehemu yote tunaweza tukakaa tukaongea. Hamna shida.
Ni kweli, ila nilipenda sana tupate eneo ambalo limetulia ili tuweze kuzungumzia kuhusu maisha.
Kama habari ya maisha, hayo mimi ndo mambo yangu. Na ndio maana unaona mimi natoka shambani sasa hivi nachakalika napambana kama mwanaume ili baadaye niweze kuja kutunza familia yangu, niwe baba wa familia.
Vizuri.
Basi kwa hilo hamna shida. Sasa labda kwa lini unataka tukae tuongee?
Ikiwezekana hata kesho.
Kesho. Sawa, sawa. Kesho asubuhi nitaenda shamba, lakini nitakuwa mpaka mchana nisharudi. Kwa hiyo kwenye jioni jioni hivi, si ndio muda unakuwa umetulia. Basi muda huo utatumia kuonana.
Sawa, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Asante.
Haya, basi mimi wacha nikuache. Amina, mi naomba tu unisamehe kwa sababu sikufika hapa kwa wakati. Alafu siku zote mi napenda sana kutunza ahadi na kutimiza ahadi. Lakini hii ni kwa sababu tu ya kazi zangu. Si unajua tena hapa mimi mtoto wa kiume lazima nichakalike, nipambane. Kwa hiyo mimi ndo kwenda shamba, shangazi yangu na mjomba wangu wananitegemea mimi kijana wao. Hapa kwenyewe nimetoka shamba, nimerudi pale nyumbani baada ya kula chakula, nikaona nimsaidie kwanza shangazi pale kazi za nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimemchotea maji pale, nimewekea kuni sawa, ndo nimepata nafasi ya kuja kukuona. Kwa hiyo nisamehe kama nimekukwaza.
Usijali kwa hilo, na nashukuru tu kwamba umefika sehemu husika ambayo tumeahidiana. Niseme kiukweli, Mahabari, wewe ni kijana mmoja ambaye ni msikivu sana, ni mtaratibu, ni mkarimu kwa kila mtu. Sasa niende kwenye pointi. Lengo langu kukuita sehemu tulivu kama hii, nilikuwa naomba uwe mtu wangu wa karibu sana. Niseme tu Mahabari, mimi nakupenda sana.
Amina, unajua hapa duniani sisi binadamu tumeumbwa ili tupendane. Yaani Mungu ametuumbia upendo. Amina, hatujaumbwa tuje tuchukiane hapa binadamu ujue. Kwa hiyo mimi sishangai. Kwa hiyo hata mimi nakupenda. Lakini mimi nakupenda kiurafiki sasa. Lakini wewe hujanifafanulia unanipenda vipi? Yaani wasiwasi wangu mimi usije ukawa unanipenda kimapenzi wakati huo mimi na mahusiano na mtu mwingine na mpenzi wangu nampenda sana. Sasa kidogo itakuwa changamoto.
Mahabari, mimi nakupenda na ukinikubalia nitakupa kila kitu unachokihitaji. Yaani wewe sio mtu wa kuteseka kabisa. Lakini ukiwa na mimi chochote kile unachokihitaji utakipata.
Amina, yaani unazidi kunipa porojo zako tu. Amina wewe, maisha yetu yanajulikana. Sisi ni lazima tulime ndio tule. Wewe unaniambia utanipa kila kitu.
Chochote ninachotaka. Wewe Amina, wewe utatoa wapi wewe? Wewe Amina, wewe una nini cha kunipa wewe? Amina, nikwambie tu ukweli, mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana na kila kitu tumeshakamilisha, yaani imebaki tu kufunga naye ndoa. Naye ananipenda sana na mimi nampenda sana, sitaki hata kumuumiza. Yaani kwambia Amina, yaani yule mwanamke jinsi ninavyompenda, yaani siwezi kumsaliti hata ikiwa ndotoni.
Sikiliza nikwambie, ngoja nikuachie huu mtihani, jaribu kunifikiria, na nikikutana na wewe kwa mara nyingine unipe jibu kamili. Mimi nakupenda.
Fatuma, eh. Unaenda wapi tena? Mume wako ndo unarudi sasa hivi na unaondoka.
Mimi nimekuja muda, nilikuwa namsaidia saidia shangazi kazi hapa, kuchota chota maji nini. Kwa nimemaliza naenda kwanza nyumbani.
Hai, sio umefanya vizuri, atakuwa amefurahi eh?
Mm.
Hata mimi umenipunguzia majukumu mpenzi wangu, nafurahi sana kwa hilo.
Sawa, lakini leo baadaye nitakuja tena. Na hisi leo tutakuwa wote.
Itakuwa vizuri kwa sababu si unajua mimi sikuchoki. Yaani wewe ni kama ile siki ile ambayo imetiwa vipilipili kwa mbali. Eh, inanoga. Sasa leo kama hautojali, naomba chakula cha usiku nikupikie mimi, na natamani uchague unapenda chakula gani.
Mimi chochote nakula. Chochote utakachopika nakula.
Nitakupikia ugali na dagaa.
Mm.
Ah, sasa si umesema chakula chochote. Sawa, wewe niambie tu kama ni matembele, ugali na kisamvu au nishakujua unapenda sana wewe mboga ya kurumagia. Kwa nitakupikia ugali na mboga ya kurumagia na nitakuwekea na mboga ya majani kidogo, nitakuchanganyia.
Hapo kwenye ugali na mboga kuingia sawa, ila hizo mboga za majani utakula mwenyewe, mimi si.
Basi hamna shida mpenzi wangu, nafanya yote hayo kwa sababu yako.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi nyumbani, kuna kazi nikamalizie malizie kidogo ili niwahi kuja baadaye. Sawa?
Sawa.
Bye.
Bye. Kidalipo.